Nikusalimu kwa jina la Yesu. Wewe unaendelea kunisikiliza na kunifuatilia, basi unaweza kulike, kusubscribe na kucomment na kutoa ujumbe wako, nini kimekugusa ili upate msaada. Ya leo ninaenda kuzungumzia kitu kinaitwa maamuzi. Mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, wewe ni kijana, ni baba, ni mama, ni binti, nisikilize vizuri kwa makini. Maamuzi yako wewe binafsi ndo maamuzi ambayo yanaweza kukupeleka kwenye hayo mahitaji yako. Maamuzi yako ndo yanaweza kukupa ile ndoa unayohitaji, lakini pia maamuzi yako ndo yanaweza kukupa kazi unayohitaji. Lakini pia maamuzi yako wewe binafsi, nazungumzia maamuzi ya mtu binafsi, sizungumzii maamuzi ya kuamuliwa na mtu kwamba wewe njoo ufanye hiki, hapana. Ninazungumzia maamuzi ya wewe binafsi kuamua ndani ya nafsi yako, kwa sababu kila kitu unachokiona na Mungu amemuumba mwanadamu kwa utashi wa pekee. Amemuumba mwanadamu kwa utashi wa kujua kwamba hili ni jema na hili ni baya. Hapo tu tayari moja kwa moja na kuonyesha kwamba kila chochote unachokifanya wewe ukiwa umemshirikisha Mungu, maamuzi yoyote unayoyafanya ukimshirikisha Mungu yako sahihi. Maamuzi yoyote unayoyafanya ukimshirikisha Mungu, iwe unasali iwe hausali, nisikilize vizuri. Maamuzi yoyote unayoyafanya ukimshirikisha Mungu, ukisema Mungu, ninafanya moja mbili tatu, naomba unionekanie, ukiwa unasali au hausali, kimaanisha ukiwa unaenda kanisani au hauendi kanisani, au ukiwa unaenda msikitini au hauendi msikitini. Maana yake ni nini? Mungu anaangalia imani yako. Mungu haangalii kanisa unalosali, haangalii dhehebu unalosali, ila anaangalia imani. Kwa hiyo yale maamuzi unavyoamua wewe binafsi kwa imani yako, Mungu anatenda. Ndio maana watu wengi leo wanalia kutokuolewa, wanalia kutokuoa. Kwa sababu gani? Bado hawana maamuzi ya imani, alafu na kumtanguliza Mungu. Bado hawana maamuzi yale ya wewe kijana unaenda labda kwa mchungaji wako unaambiwa yeye ndo akuamlie wewe mwanamke wa design gani. Wewe ni binti unaenda kwa baba yako wa kiroho, unamwambia akuamulie wewe kwamba uolewe na mwanaume wa design gani. Unaona kabisa ni namna ambavyo kuna kitu ambacho tunakuwa tunafanya au tunakuwa tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Maana yake ni nini? Pale unapokuwa wewe binafsi na maamuzi yako wewe binafsi ukasema, Mungu, mimi nimeamua hili, naomba unitangulie, Mungu anakutangulia. Baadaye sasa tayari umeshafanya maamuzi yako binafsi, unaenda kumshirikisha tu baba wa kiroho, mama wa kiroho, wazazi wako wenyewe, unaenda kuwashirikisha, bana, mimi baba niliona umri wa kuoa umefika, sasa nimefanya maamuzi, nimeshapata binti. Lakini wewe binti, na wewe pia ni vizuri unavyofanya maamuzi yako kampata yule kijana, ni vizuri ukasema na wazazi wako, bwana, mimi bwana, kwa umri wangu huu moja mbili tatu, nimeshafikia umri wa kuolewa, sasa nimefanya maamuzi, nimempata kijana. Na unavyofanya hayo maamuzi.